Mtazamaji wa Thamarat TV, hii ni exclusive interview tukiwa na wenzetu kutokea Madrasatul Ghazwa kutokea kule visiwani Zanzibar. Kikubwa ambacho ametuletea hapa, lakini kitu ambacho hukifahamu kutoka kwao, wao ndio wale au ile madrasa ambayo iliimba kaswida maarufu sana ambayo inapigwa katika shughuli nyingi sana za harusi. Utaweza kuifahamu ni kaswida gani hiyo katika exclusive hii interview. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar mwana wa Salum. Lakini wadada wazuri ambao nawaona hapa ni wadada ambao wako tayari kuweza kuipendezesha harusi yako, shughuli yako yoyote ile ambayo inahusu wanawake. Lakini kama unahitaji wanawake, basi hawa ndio madada kutokea visiwani Zanzibar hadi katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kazi moja tu, kuja kukufurahisha wewe.
Wallahi kuoa raha, kuolewa ni furaha, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Wallahi kuoa raha, kuolewa ni furaha, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
Hapa ndo wanatakiwa.
Sherehe hiyo,
Sasa hapo.
sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
Na moja kwa moja pembeni yangu hapa ninaye mlezi ambaye ndo ni mlezi wa kundi hili au madrasa hii, lakini upande wangu wa kulia hapa ni katibu wa madrasa hii au katibu wa kundi hili, na wengine wapiga kinanda, yupo mweka hazina na waimbaji ambao wanahusika pakubwa katika kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa vizuri. Salamu alaykum kwanza.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wanakuita nani?
Wananiita Subra Omar Nasor au Dada Chu.
Dada Chu.
Naam.
Imekujaje yule Dada Chu?
Hili Dada Chu ni kwa upande wa filamu, kwa sababu mimi pia ni mwandaaji na ni mwigizaji wa filamu za Kiislamu.
Uliact filamu gani?
Filamu maarufu sana ambayo ilinipa jina inaitwa Subra.
Kwa jina lako ukalitumia kunini?
Naam, jina langu nikalitumia kuitia filamu.
Okay, tutawafahamu mmoja baada ya mwingine. Nianze na upande wangu wa kulia bwana. Tunaomba tuanze na upande wa kulia. Mwanzo kabisa huku wanaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zuhra Salma Omar.
Kwa jina naitwa Sada Abdillahi Abdurrahim.
Kwa jina naitwa Asmina Ayub Saleh.
Kwa jina naitwa Thuraya Haji.
Okay.
Kwa majina naitwa Sera Tiame Makame.
Kwa majina naitwa Mtumwa Ali Hamdani.
Kuna watu hapa wamekataa bana kuniambia. Kuna watu wana majina ile ma nickname bwana. Wewe nickname yako nini?
Kimbelembele kwa ajili ya Allah.
Kuna mwingine mwenye nickname kaificha. Huyu anayo nickname bwana. Kaificha. Nickname yako nani?
Damtu. Damtu.
Oho, Damtu bwana. Kuna mwingine mwenye nickname kaificha hapa jamani. Msemeni sasa. Yupo? Huyu hapa nickname yake nani?
Wanapenda kuniita Mina.
Mina. Nini unapenda kuita hivyo?
Kwa sababu jina langu Asmina, wananikata wananiita Mina.
Na kimbelembele?
Wamependa kuniita hivyo kwa sababu ni msemaji wa kikundi. Kunapotokea tatizo mimi ndio nakuwa niko mbele sana kuongea kwa sababu ni mwepesi sana katika kuongea.
Na wewe ndo MC.
MC Mina.
Haya bwana, sura ya MC mmeiona bwana. Kama nafaa kwa MC yenyewe mtajua. Kwa hiyo ndo crew ya Aswhabul Ghazwa kutokea visiwani Zanzibar. Tutaweza kupiga nao story kuweza kufahamu mengi kutoka kwao. Una muda gani tangu uanze kupiga kinanda?
Mwaka mmoja.
Una mwaka mzima sasa hivi. Kwa sasa hivi wewe ni expert.
Hapana, na jaribu ila naweza.
Swali limetua kwako, Aswhabul Ghazwa ni nini?
Aswhabul Ghazwa ni watu wa vita.
Mnapigana.
Ni watu wa vita. Sio kitaka kwa vita, lakini kwa ajili ya Allah, sio vita vya kupigana nini. Vita kwa ajili ya Allah, vita vya fani mbalimbali, kuimba kaswida, kupiga fani mbalimbali, vinanda, ganuni, velin. Hapo ukija sisi tuko tayari kwa vita hivyo.
Na crew yenu ina watu wangapi? Ni hawa ambao wako hapa au kuna wengine mmewaacha? Na kilichowaleta hasa Dar es Salaam ni nini?
Hapa.
Pata mwaliko wa shughuli kwa sababu sisi tunapokea shughuli mbalimbali ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo tumepata shughuli ya mwaliko, tumekodiwa kuja kufanya shughuli leo usiku. Kwa hiyo tukaona tutembelee tembelee na humu tupate
Huku mmekuja kuna shughuli ngapi ambazo tayari mmeshazifanya Dar es Salaam?
Dar es Salaam. Hii naona kama kwa upande wa wanawake kwa Dar es Salaam ni ya kwanza kwa upande wa wanawake.
Mmefanya shughuli moja.
Kwa upande wa wanaume, kwa sababu tuko makundi mawili sisi, wanaume wazoefu weshakuja mara nyingi sana hapa Dar es Salaam, Uganda, imegawika sehemu nyingi. Shughuli ni mikusanyiko ya watu ambayo wanashughulika na mambo fulani, utasema ni shughuli.
Nirudi kwa katibu. Katibu ndo mwenye mambo mengi sana. Zile nyaraka tukizitaka, ukimkaba katibu una uwezo wa kupata nyaraka zote bwana. Katibu, kundi lako lina watu wangapi?
Kundi langu kwa sasa kama tupo watu 10. Wapiga vyombo, waimbaji, waitikiaji, sote 10 complete.
Ili mtu awe mmoja wa Aswhabul Ghazwa anatakiwa na vigezo gani na anaingiaje ingiaje?
Vigezo hatuna kwamba vigezo nini, ila mwanzo heshima, uwe na heshima na uwe na upendo, yani na kitu unachotaka kukifanya, kwa sababu inawezekana hujui lakini unapenda, unataka kujua. Unakuja sisi tunakuanza kukufundisha, tunakufundisha, tunakufundisha, hatimaye unaweza, unakuwa ni member group letu.
Okay. Waimbaji wako wapi hapa? Au nyote waimbaji?
Waimbaji wapo wengi,
Waimbaji wako wapi?
mimi huyu hapa mwenzangu, huyu, huyu na yule mpiga kinanda, lakini yeye pia ni mwimbaji pia.
Okay.
Na dada yetu.
Huyu mpiga kinanda pia.
Wanasaidiana. Akiuma mmoja, mmoja anakaa. Akidharurika mmoja, mmoja anakaa.
Aha. Mpiga kinanda lakini pia ni mwimbaji, au sio?
Wamelingana mahaba, wakiona na hushiba, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Wamelingana mahaba, wakiona na hushiba, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia. Sherehe hiyo, sherehe hiyo, sherehe hiyo ya harusi imeshatimia.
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 Wallahi kuoa raha,
Ya harusi imeshatimia.
kuolewa ni furaha.
Ya harusi imeshatimia.
Experience yako ipoje katika kazi hizi? Una muda gani tangu uingie Aswhabul Ghazwa?
Mwaka bado haujafika, ni kama miezi kadhaa tu hivi.
Maisha yako hapa unayonaje? Yaani kuna chochote ambacho kimebadilika labda katika maisha yako?
Yeah. Labda kwa sababu ya kwanza hizi kazi. Yeah, yamebadilika kwa sababu labda nahisi nimekuwa na ujasiri fulani hivi.
Katika upande wa kipato labda kabla ya kuingia na sasa hivi upo katika Aswhabul Ghazwa, upande wa kipato upoje?
Upo vizuri?
Uko vizuri?
Yeah, nipo vizuri.
Ulikuwa unang'aa hivyo kabla ya kuingia Ashabu?
Ilikuwa sing'ari.
Eh bwana we. Kwa sasa hivi uko vizuri.
Nipo vizuri sana, nipo vizuri.
Ndio naona kila mtu kang'aa bwana hapa. Sijui kuna mambo gani mazuri. Mwimbaji mwingine yuko wapi bwana? Huyo hapa. Huyo hapa mweka hazina ujue. Mweka hazina, habari yako?
Safi, sijui wewe.
Mambo mazuri.
Sana.
Akaunti imeshiba kabisa.
Imeshiba.
Wewe bana ni msimamizi, kwa sababu ukishakuwa mweka hazina, mambo ya safari hapa na pale, kutoka huku kwenda huku, kuna ugumu wowote ambao labda mshawahi kuupata? Kwa sababu nyinyi mna vyombo mnakwenda huku na huku, kuna ugumu gani ambao mnakutana nao katika issue hizi?
Kama ishu hizi za kusafiri safiri au za ndani ya nchi. Tunashukuru Mungu tulipokuja ndo kwanza yetu mara ya kwanza, tumekuja kufanya shughuli yetu ya mara ya kwanza, hatujapata usumbufu wowote kwa sababu Chuo chetu kinajulikana serikalini, isitoshe kinajulikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tulipofika pale na vyombo vyetu, tukaulizwa nyinyi wanafunzi kutoka wapi? Tukasema sisi ni wanafunzi kutoka Aswhabul Ghazwa, watoto wa Bajomba. Basi wale walinzi wa pale wakaturuhusu moja kwa moja wako bandarini, wakaturuhusu moja kwa moja tukaingia katika boti.
Walinzi wa wapi?
Inshallah tumefika salama, na leo ndo usiku tunaenda katika shughuli, na natarajia shughuli itaenda salama na itamaliza salama, na sisi inshallah tutarudi salama. Yani tunamchukulia kama baba yetu mzazi kiufupi, ndo mwenye chuo.
Kuna mmoja akafanana na Arafa Hussein. Watu wawili wawili bana nyumbani hapa. Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Una muda gani tangu uingie Aswhabul Ghazwa?
Sina muda mwingi ila mpaka kufikia sasa ni kama miezi 6 hadi sasa.
Unajisikiaje bwana?
Najisikia furaha tu.
Tu mnang'aa tu bwana.
Vizuri sana. Kama kawaida.
Unaizungumziaje Aswhabul Ghazwa kwa watu ambao wako nje labda wanaitazama kwa mtazamo mwingine, wewe ambaye upo ndani unaizungumziaje?
Aswhabul Ghazwa ni madrasa nzuri tu, inafundisha vizuri. Kwa hiyo alikopo nje kama anahitaji kuingia tunamkaribisha kwa sababu tuna uwezo wa kumfundisha mpaka akaelewa, kwa sababu mimi nilikuwa sijui lakini nimejua kupitia hapa.
Wewe ulipatikanaje mpaka ukaingia?
Mimi nimepatikana kwa sababu huyu ustazi ambaye ni chifu wa hii madrasa aliwahi kunisomesha Qur'an zamani sana, tangia niko mdogo. Kwa hiyo mpaka sasa akaona huyu asikae tu, wacha nimuingize katika hili kundi ili naye apate fani. Tunashukuru.
Okay, kuna mwimbaji mwingine ambaye yuko pembeni pale. Nini ambacho unajivunia ukiwa Aswhabul Ghazwa?
Kusema kweli ni vitu vingi tu ambavyo najivunia kwa sababu mimi mwenyewe hii yani haya mambo napenda. Kwa vyovyote vile mwenyewe nimefurahi navyo na ndio maana mpaka sasa nakuwepo hapa Aswhabul Ghazwa.
Ulijikutaje Aswhabul Ghazwa?
Mimi nilikuwa ni mwimbaji chuo chengine tu nilikuwa ninasoma. Sasa katika process za kutoa album wakaniomba. Baada ya kuniomba na ndio maana na mimi nikafanikiwa kuja.
Nirudi kwa mlezi hapa. Mpaka sasa hivi Aswhabul Ghazwa mna kaswida ngapi ambazo mnazo na mkienda shughulini mnazipiga? Kwa sababu tunaamini watu wengi siku hizi wanakuwa anakwenda kupiga kaswida ambayo inafahamika shughulini, ili mradi yeye apate umaarufu, ajulikane, lakini pia ajulikane anaweza kuimba vizuri katika upande wa kaswida. Nyinyi kaswida zenu hasa ni zipi ambazo mnazo na ni zipi ambazo mnaziperform katika majukwaa?
Kwanza kasida zetu sisi ni nyingi sana, na kasida zetu zinatungwa na wanawake na wanaume. Kwa upande wa wanawake sasa hivi tunachukua mazoezi kasida ambazo tayari zishatoka, zishatungwa na wanaume, ambazo ni pamoja na Biharusi Cheza, mwanzo iliimbwa na wanaume na sasa hivi tunaisoma sisi wanawake, na kuna Harusi Yoyo, kuna Wazazi.
Cheza cheza leo umepata bwana, cheza cheza leo umepata bwana. Cheza cheza leo umepata bwana, cheza cheza leo umepata bwana.
Bibi harusi cheza leo, cheza leo.
Cheza cheza leo umepata bwana, cheza cheza leo umepata bwana.
Bibi harusi cheza leo, cheza leo.
Cheza cheza leo umepata bwana, cheza cheza leo umepata bwana.
Leo umepata bwana,
Katika waimbaji wako yupi ambaye akiimba na kukosha zaidi bwana? Kwa sababu wewe ni mpiga kinanda, unafahamu akiingia mtu fulani na sauti fulani.
Haya, mimi waimbaji wangu wote nawapenda kwa sababu hawa wote kabla ya kufika pale chuoni na kuwakubalia kuwa wanachama wa madrasa ile, jambo la kwanza tunawafanyia interview. Umekuja, tunakuweka, tunakusikiliza, unaimba unavyotaka. Najua mara kwa mara ya mwanzo wanavyokuja wanakuwa hawaimbi vile ambavyo tunavyotaka, lakini japo njia moja, mbili, tatu wanaweza wakapita, tukawafahamu sisi, huyu tukimweka sawa ataimba tunavyotaka. Ndipo tunamkubalia, tunampa miezi mitatu. Tukishampa miezi mitatu anafundishwa vile ambavyo tunavyotaka, tunajua mwimbaji huyu yuko fiti kwa kuimba simu. Je, tukiona hayuko sawa kwa kuimba tunavyotaka, lakini huyu tumpeleke kwenye chombo fulani, kama vile nilivyokuambia mwanzo ni chuo cha fani. Huyu tumpe violin, aache kuimba ashike violin. Kwa hiyo mimi waimbaji wangu wote nawaamini, kila anosimama mimi ananiburudisha.
Katibu ya kweli.
Kabisa yani. Kwa hiyo wewe kila atakayesimama, hata tukisema hapa tuimbe, kila atakayesimama utaona anamzidi mwenzio, yani wanashindana, hakuna anayekubali kushindwa.
Katibu, turudi hapa katika usajili. Kuna mtu ambaye kashai kuja katika kundi lenu alafu akakosa nafasi kutokana na kuwa vigezo hana?
Wapo ndio. Kwa sababu yani unajua sehemu yoyote mkikaa, kikubwa mimi nazungumzia ni heshima. Na wamekosa kwa sababu sio kwamba hawajui kuimba, kwa sababu kile ni chuo kikubwa, tuna fani, tuna vyombo mbalimbali vinataka watu. Kwa hiyo anakosa nafasi kwa sababu ya heshima yake. Ila ukija hujui kitu chochote, vyombo unapewa, unapiga, unafundishwa mpaka unaweza, ila ikiwa heshima yako ndogo unakosa nafasi katika Aswhabul Ghazwa.
Okay. Sasa nyinyi mko Zanzibar, lakini mmetoka Zanzibar mpaka mmefika Dar es Salaam. Dar es Salaam hamuna branch maana yake au vipi?
Hatuna branch, ila kutokana na upokeaji tuliopokelewa na watu Almadrasatul Aswhabul Ghazwa Mabanati, tumeamua, yani tupo katika process sasa ya kuanzisha tawi jipya Dar es Salaam. Tutakuwepo Magomeni inshallah, Mungu akipenda. Bado kama miezi miwili mitatu, maana ndo zipo katika process. Kuna vyombo vyetu tumeagiza vipo njiani, vikifika inshallah tawi linafunguliwa, kwa sababu hatutaki tuwasumbue wanawake wenzetu. Mashughuli ni mengi, wanatamani tukafanye shughuli kwenye njia ya sahihi ya wanawake watupu, lakini kikwazo ni tupo mbali. Lakini tumelifikiria hilo kwa kuwaonea kwamba wanakosa vitu vizuri, tukaamua tuwafungulie tawi. Inshallah baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumefungua tawi letu jipya.
Mwanahabari, nini ambacho hatukijui katika kundi lenu? Yaani watu hawakijui lakini kipo katika kundi lenu.
Ni kweli kundi letu lipo lakini halitambulikani kwa sababu yani kwanza tulikosa kuandaa zile promo, ndio maana sasa hivi tukaamua tulivyofika hapa tukaja redioni moja kwa moja na kwenye TV kwa ajili ya kupata promo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, jana katika redio live tumepata watu wengi, wengi wanatuomba waje kujiunga, lakini wengi pia wana shughuli. Mwisho asubuhi tumepigiwa simu wanaomba tubaki mpaka Ijumaa, kuna shughuli. Kwa hiyo naamini tulikuwa hatupo lakini hatutambulikani, lakini sasa hivi tayari tushatambulikana. Na popote tunaenda, mtu akituita Mombasa tutakwenda, Kenya, Dubai, popote, kwa sababu passport tunazo tayari.
Hati mweka hazina, kitu gani ambacho kinatofautisha kundi lenu na makundi mengine ambayo yapo?
Kitu ambacho kinatofautisha katika kundi letu sisi kama sisi mabanati, kwa sababu sisi mabanati tukienda shughulini tunapiga live, hatuweki CD wala hatuweki flash. Baadhi ya vyuo vingine wakienda wanakuwa kasida washazirekodi kabisa, wanaweka CD na wanaweka flash. Sisi kama sisi tukienda shughulini tunapiga live, tunajiamini kwa jambo lolote.
Yaani hii sherehe hiyo Biharusi Cheza ni kasida mama. Kasida hiyo inatambulikana sana Tanzania nzima mpaka nje ya Tanzania. Lakini je, kasida hii imepigwa na nani? Watu hawatambui, lakini kasida hiyo imepigwa na sisi ambao wanatuona. Lakini mwanzo walipiga wanaume. Sasa hivi tunaipiga wanawake watupu kwa ajili ya harusi au mashughuli ya wanawake watupu.
Turudi hapa katika hamasa, kwa sababu naamini shughuli zipo nyingi huko.
Kina mama, lakini watu wanafanya shughuli wakiwa wanawaita watu ambao sio sahihi. Nirudi kwa katibu hapa. Katibu, nawaambiaje kina mama hawa ambao wanakuwa labda wanaita watu ambao sio watu sahihi katika kuwaburudisha, wakati mwingine wanaita tarabu na vitu vingine kama hivyo?
Mimi wito wangu kwanza nirudi kwenye lengo. Lengo letu haswa la kuanzisha mabanati wa Aswhabul Ghazwa ni kutofautisha kati ya shughuli za wakina mama na wakina mama peke yao, yani peke yao, ambao hapo unaweza ukafanya jambo lolote kwa sababu mwanamke ni mwanamke mwenzio, mnaweza mkafurahi kwa hali yoyote ile bila kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo letu sisi kubwa ni kufanya shughuli ya wanawake watupu. Yani sisi tuna makameramani wa kike, tunafanya yani MC wetu wa kike pia, yani tukifanya shughuli yetu inakuwa ni wanawake watupu na hakika ni jambo linalompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huo ni una wito wangu ni kwamba wanawake wenzangu, mabanati wenzangu washabihike, wakifanya mashughuli wajitahidi kuwaita mabanati wenzi wao ili harusi ama sherehe ya mtoto ama kitu chochote kile kinachohusu sherehe iende kihalali zaidi, kwa sababu wanawake na wanawake wenzi wao.
Damtu, swali linakuja kwako bwana.
Haina shaka.
Mtu ambaye anahitaji kuwapata Aswhabul Ghazwa hususan kwenu nyinyi wanawake, atumie taratibu zipi kuweza kuwafikia?
Anaweza akatupigia simu kwa namba zetu 0655 17 63 32, 0655 17 63 32. Atapata maelekezo yote ambayo anahitaji, atatupata.
Na katika mitandao ya kijamii huko Facebook, WhatsApp, labda Instagram, natumia akaunti gani?
Kwenye mitandao ya kijamii tuseme Facebook, Instagram au YouTube, unaweza ukatupata kwa Bajomba. Ukitafuta tu Bajomba utatupata kwenye mitandao ya kijamii.
Na kama mtu anahitaji sasa mtu mmoja labda kati yenu nyinyi, bana mimi nataka mtu mmoja, gharama za nyote ni nzito, inakuwaje?
Hapo ni mtihani kidogo tunaweza kusema, kwa sababu huyo mtu mmoja atapigaje chombo, ataimba vipi?
Okay.
Hawezi kuimba mtu mmoja peke yake, akaimba peke yake, chorus ikawa peke yake, MC akawa peke yake, inakuwaje hapo?
Kwa hiyo MC pia mnakuwepo naye nyinyi, ambaye anakuwa anaendesha shughuli au anakuwa anawaendesha nyinyi MC?
Ndio. Anatuendesha sisi, anapokea yale maelekezo kutoka kwa mama mwenye shughuli, MC wetu anaendeleza shughuli.
Kuna chochote nilikuwa nataka kukuongezea?
Mimi nilikuwa nataka kuongezea, kwa kipindi cha miezi miwili tuna ofa. Mtu ikiwa na shughuli basi yeye atatutumia nauli, kisha atatuandalia sehemu ya kulala na chakula. Basi
Kwa miezi miwili ambayo ni mwezi huu wa 9 au kuanzia mwezi wa 10?
mwezi huu wa 9 mpaka mwezi wa 10 basi
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mambo yanabadilika.
mambo yanabadilika, lakini pia kuna maongezi.
Jamani, ofa bwana hiyo. Fursa hiyo itumieni watu ambao mnatutazama hivi sasa. Tampatia kila mmoja sekunde chache tu aweze kutoa neno lolote kwa watazamaji ambao wanamtazama, lakini pia kwa mashabiki ambao pia wanawatazama. Nianze na upande wangu wa kulia kule kwa mwimbaji ambaye ana nini bwana, Dimples.
Mimi yani kiufupi sina maoni, nilikuwa naomba tu wawe nasi pamoja, yani wajumuike pamoja kwa lolote, kwa chochote, kwa hali na mali, tupo tunapatikana. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo.
Mi nasema sisi mabanati tusikae tu nyumbani, tukiwezeshwa tunaweza. Kwa hiyo wasikae tu nyumbani kusema sina kipaji siwezi.
Mimi sina zaidi, ila tunawaomba watu wa hapa hapa Dar es Salaam, baada ya miezi miwili mitatu tutafungua tawi letu. Kwa hiyo watupe ushirikiano, sisi ni wanawake wenzao na sisi ni mabanati wenzao, watupe ushirikiano.
Na mimi napenda kukazia kwanza hapo hapo. Pia tukifungua tawi letu jipya, tunawaomba wajitokeze kwa wingi, watusapoti kujiunga pia. Tuna nafasi hizo, ukijihisi unafani, unapenda hichi kitu na mapenzi nacho, tunakukaribisha inshallah, na tutatoa taarifa kama wakati tukishalifungua tawi letu. Wawe pamoja na sisi, wafuatilie mitandao yetu ya kijamii, wasisahau kuangalia video zetu mpya tunatuma inshallah kesho kutwa, zipo katika process za harusi, za ujumbe na kila kitu. Nawapenda sana.
Na sisi tunakupenda sana.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa naomba kina mama wenzangu Tunapofanya shughuli zetu tusifanye shughuli ambazo zinamkasirisha Mwenyezi Mungu. Tufanye shughuli ambazo zinampendezesha Mwenyezi Mungu. Sio mtu unafanya shughuli, unaweka mambo ya ajabu, nyimbo za ajabu, watu wakija pale wengine ni mtihani, na dhambi zote unazipata wewe. Lakini jengine sie pia tunafundisha mabiharusi watarajiwa wakitaka kwenda kuishi vizuri na waume zao, basi watuone si mabanati.
Banati mna mambo bwana. Damtu, neno lako bwana.
Naam. Nashukuru. Naona mengi, tukitaja mengi, wapambaji, wachoraji, yani sisi ni chuo.
Okay.
Na ushauri wangu kwanza kwa watoto kwa ujumla, Tanzania nzima na nje ya Tanzania, mabanati tupo, haturingi. Unavyotaka tunataka, isipokuwa kwa sababu hivi vyuo vinavyopiga aina hizi kuna upigaji wao tofauti, hawajui kutofautisha. Hawajui kutofautisha tarabu, hawajui kutofautisha kasida. Sisi hatuimbi tarabu, sisi tunaimba kasida. Sio unatuita hapa tumejiita Almadrasatu Aswhabul Ghazwa, halafu tukaenda pale tukaimba nyimbo ya Sabaha Salum au tukaimba nyimbo ya msanii wote ambayo inahusika na mambo ya tarabu mwanzo mwisho. Hayo sisi hatuna. Mnajua mnatuita sisi tushereheshe shughuli yako, tunakupigia kaswida. Au vile vile jamani, mimi nataka mnisifu mimi mama harusi mwanzo mwisho. Sisi tunakusifu mama harusi mwanzo mwisho, na we mwenyewe utapenda. Ila mambo ya tarabu tu kwetu hakuna.
Na maana hata mtu kama anataka kutungiwa kaswida yake,
Kama mtu mwenyewe anataka kutungiwa kasida yake mama harusi, au yule mlengwa tuseme bi harusi anafanyiwa sijui kitchen mada sijui kitchen nini, anasema mimi bi harusi wangu anaitwa fulani, tunamtungia kasida ile ya fulani, na wale waalikwa pale wote ambao wako pale tunakuwa tunaomba majina yao moja moja, tunamwita pale pale live. Live kabisa, tunamwita pale, anakuja anafurahi, tunajumuika. Kwa hiyo huo ndio wito wangu.
mpiga kinanda mdogo mdogo Tanzania wa kike do wachache sana bwana kuwapata eh? Fanya upendeleo bwana kumwachia. Atapiga kidogo. Piga kidogo kabla ya kutoa neno lako kwanza. Ana madini bwana huyu. Mdogo lakini ana madini. Ana mbwembwe. Neno lako ni lipi bwana? Kuna wadada wako nje kule, lakini wanaona kazi hizi labda hawezi kufanya wao, wanaona labda ni kazi za kiume hizi za kupiga vinanda. Unawaambiaje?
Si kazi ngumu kwa sababu kila kitu yani ukitaka tu mwenyewe. Unaelewa? Mimi sijajifunza siku nyingi. Nimshukuru mwalimu wangu huyu, mwalimu wangu na walimu wangu wengine wa kiume wanatufundisha, alhamdulillah. Yani si kazi ngumu. Yani sio kama unavyoona, pengine labda yeye kichumbo kidogo lakini kazi yake ni kubwa. Hapana. Ukitaka tu mwenyewe.
Mdada ambaye yuko nyumbani kule unamwambiaje naye?
Mimi sina neno, nahisi mengi yameongelewa, itakuwa napiga mswaki tu. Sana tu. Na.
Huyu itakuwa ni nini bwana? Kimbelembele mdogo bwana. Ana mambo pia ya kuzungumza. Mtazamaji wa Thamarat TV, naamini kabisa umeweza kufaidika na madada hawa mabanati kutokea Madrasatu Aswhabul Ghazwa kutokea kule visiwani Zanzibar, ambao wapo katika ziara maalum jijini Dar es Salaam, lakini kilichowaleta huku ni shughuli ya harusi, lakini pia shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kuwaleta huku. Na wewe ambaye unahitaji pia kuweza kuwapata, basi namba zao ni hizo ambazo zinapita chini ya skrini yako. Ukiwapigia utaweza kupata maelekezo yaliyokuwa mazuri kabisa. Mimi sina la ziada, naitwa Mustafa Ismail Omar Mwana Salum nyuma ya kamera. Hii ilikuwa exclusive interview.